Ni bado mnao mpira ninyi Kagera. Jackson Kibirige tafuta Yusuf, Yusuf Mhilu anaomba radhi kwamba siwezi kushangilia kwa kuwafunga Yanga, timu ambayo imeitoa ama imemtoa yeye, lakini ile radhi haisaidii kitu, tayari ameshawajeruhi moyoni wananchi hapa. Yusuf Mhilu anasetiwa mpira ambao anauokota eneo zuri, na yeye akijipanga vizuri, akiachia mkwaju moto, mkwaju ambao umeenda kumchanganya golikipa Faruku Shikalo, na anafunga bao la kwanza kwa Kagera Sugar, bao la saba kwake. Angalia mpira ambao ameuokota kama sadaka hivi, na Shikalo licha ya kudive pengine ameumiza nyonga pale.
Alichokifanya Eric Kibirige ni kupiga mpira chonganishi, Yusuf Mhilu akawa na useti kwa Kevin Sabato Kongwe, Calvin Yondani akaiseti mwenyewe kama anampa hivi.
Mhilu Moita Seseme Abdallah anapoteza Ozim Haruna paka paka rangi pale sasa. Abdallah Seseme, Seseme anampindua pale, anaweka katika nafasi nzuri, weka ndani kule. Kagera Sugar na Super Ngurukumbi anaweka bao la pili kwa Kagera Sugar. Wanakusanyika pale wakiwanyamazisha wananchi ndani ya uwanja. Bila shaka kichwa kinauma kweli kweli. Haruna rangi nyingi, janja janja nyingi, mambo kama mazito kwake. Wameuza msikiti au kanisa pale. Tazama hii, Lamine Moro kagusa mpira ule.
Katika shuti ambalo amelipiga Ali Ramadhan, Lamine Moro akampoteza golikipa wake, lakini pasi nzuri ambayo imepigwa na Abdalla Seseme Ugo Master akimwe
Weka pasi ile, Mwalianza anajaribu kuondoka nao. Ramadhan anamwekea vizuri sasa Yusuf Mhilu. Abdul Luhende ameingia vizuri Luhende sasa. Luhende anaweka vipazo tatu, thalatha bil sufur, thalatha bil sufur. Kama anawabusu hivi Mecky Maxime analipa kisasi hapa, kilio cha mtu mzima. Tazama uso umemshuka, haamini macho yake. Bila shaka naona kama yupo ndotoni. Limejengwa likajengeka. David Charles Luhende akamuacha pale Kaseka, kanyosha miguu kwamba umenishinda baba mzazi, baba nenda tu. Kichwa kile cha Mwalianza akakandamiza ile. Thalatha bin sufuri, Yanga chali. Bila shaka unaweza kusema Mwalianza ameua mechi.
Peter Samson Mwalianzi amekuja kutanua uongozi, amekuja kupigilia msumari.